Baadhi ya vijana waliokuwa wakishiriki kumpigia kampeni mgombea urais kupitia Ukawa maarufu kama Team Lowassa wametangaza rasmi kutomuunga mkono kwa madai ya kutotimizwa kwa ahadi walizokubaliana. Vijana hao wanaounda umoja, kumradhi, vijana hao wanaundwa na umoja wa kituo cha mabasi yaendayo mikoani Nyegezi jijini Mwanza, wakiwemo waendesha pikipiki, mamalishe, wapagazi, mawakala wa mabasi yaendayo mikoani pamoja na wajasiriamali wadogo. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu.
Viongozi wa umoja huo wanaamua kukutana hapa, lengo likiwa ni kujadili mustakabali wao katika kumuunga mkono mgombea huyo.
Habari gani jamani?
Ni baada ya aliyekuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya Team Lowassa kuwasili mkoani Mwanza na kuomba kukutana naye ili kujua hatima yao juu ya ahadi zilizotolewa awali.
Alituambia baada ya miezi miwili hata ahadi zote ambazo alikuwa ametuambia kwamba atatutimizia akaingia mitini. Tukawa tunajaribu kumuita Bwana Tewa kwamba zile ahadi ulizotumwa na Mheshimiwa Lowassa.
Kwa sababu alisema kwamba wananyegezi, hivi vyoo vya Nyegezi, ushuru hapa, hizi tenda za Nyegezi zote, nyie kama wananyegezi, kwa sababu ndio mnaijua Nyegezi, mtasimama nyie kama nyie. Mambo ya vyoo hawezi kutoka mtu wapi aje kusimamia choo kama cha hapa Nyegezi, na nyie mpo. Tuko na basi, kama huyu mtu akiingia na sera kama hii atatusaidia sana.
Lakini mpaka sasa hivi kiongozi wetu Bwana Lowassa yeye ameamua kutuchenga na wala hana msaada wetu sisi, na wala hajawahi kutuita hata siku moja, kiwe kikundi cha mantilie bodaboda.
Baada ya malalamiko hayo, je, nini kauli ya makamu mwenyekiti huyo ambaye alikuwa akitumiwa kufanya kampeni katika mikoa zaidi ya 10?
Ahadi hizo hazitekelezeki kwa wale ambao nilipita. Hii ni miaka miwili iliyopita. Napita na waahidi juu ya ahadi ambazo nasema kwa niaba ya Lowassa, sababu ndio anayenituma. Hata kama leo atakataa, lakini ukweli ndio huo, alinituma kupita kwa vijana katika mikoa mbalimbali, na gharama hizi zililipwa na yeye. Sasa hili linaniumiza kwa sababu naona vijana wanadaiwa.
Hali hiyo inausukuma umoja huo kutoa rai kwa vijana kuwa makini na sera zinazotolewa na wagombea, hususan zinazohusu maendeleo yao.
Kama sisi hapa miaka miwili tumekaa tukiwa vijana kama 154 tumejitokeza hapa Nyegezi stendi, hatujafanyiwa kitu chochote. Sasa je, huko kwenye Ukawa ndio tutafanyiwa kitu gani?
Tunapokwenda kwenye kampeni ama kuwasikiliza wagombea, ni vyema tukasikiliza sera ili kusudi tarehe 25 tupate kiongozi mzuri.
Vijana hawa wamemuunga mkono mno, na ndio maana leo hii vijana huna la kuwaambia juu ya Lowassa. Lakini ambacho mimi nimejiuliza, Lowassa wapo vijana wengine ameanza nao chini, mbona wale hajawakumbuka?
Hata hivyo, umoja huo umedai kumuunga mkono mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Pombe Magufuli.